Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Dada kindakindaki, dada wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, ameweza kushare picha hizo akiwa kwenye ndinga nyingine mpya kabisa, yani brand new car, na amefunguka na kueleza kwamba it is another one. Anasema it's another one, it's another one, it's another one. Anafurahia kwamba ameongeza gari lingine tofauti na lile lijirenji ambalo alinunua siku kadhaa zilizopita. Alafu kwenye mitandao ya kijamii zikakiki na kuvuma kwamba lile Rirange amenunuliwa na Harmonize, jambo ambalo mwenyewe hakulikubali na akafanya exclusive interview kukanusha hizo habari, akidai amejichanga sana na kufanikisha kununua gari ya ndoto yake. Ameshare picha akiwa kwenye range ya mwanzo na hii gari nyingine, kisha akaambatanisha na caption akisema another one. Tuliite jina gani hili? Anawauliza fans wake kwamba amepata lingine. Je, mashabiki wanataka aliite jina gani? Na akamalizia kwa kusema sasa hapa sitaki tena magari, karoho kangu kwatu inatosha. Asanteni kwa kuniletea gari, limefika salama. Sasa hapo mwisho amewashukuru wale waliomletea hilo gari. Hiki kitu kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wadau mbalimbali wameongeza maneno wakidai hana ubavu wa kununua hiyo ndinga, aseme tu imetoka wapi, na vitu vingi vimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii vikaibuka na kuzifanya story mobo kwa social media zikaibuka. Kwenye comment section ni watu mbalimbali wamefunguka, akiwemo Dida Shaibu ambaye pia ni mtangazaji WCB Wasafi. Nasoma komenti zao, lakini pia nakupa fursa wewe uliotenga muda wako kupita hapa ya kutoa komenti yako. Fanya hivyo hapo chini kwenye comment section, nitapita kusikia maoni yako. Dida ameandika akisema Mungu azidi kukufungulia. Tunayajua mapambano yako, wasioyajua hawatakuelewa, kamwambia hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema afu ndio utuambie kopo nne za losheni, jamani Esma acha kutudanganya. Kuna mwingine anasema una ubavu wa kununua au unajidai tu, wanaomiliki hayo kina Mo na wenzie huwa hawajitangazi, wanaonekana tu. Huyo sasa kaambiwa hivyo, na Esma akamjibu huyo shabiki kwa kuweka emoji za kucheka kama zote, akasema nashangaa mbona unapita hapa. Yes, comment zimo nyingi sana, lakini sitoweza kuzimaliza sababu ya muda. Naomba niishie kwenye hiyo. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment tafadhali, pia share na wengine waje kujumuika. Asante na kwa heri.